Treni kuba babake.
Yes, moja kati ya kiwanda kinachokuwa kwa kasi sana Afrika Mashariki ni betting industry. Na mimi natumia wasaa huu kuwapongeza matipstar wote ambao wametengeneza big inspiration kuhakikisha kuwa vijana wanaingia kwenye betting industry. Au vipi eh? Sasa siku ya leo big news ni kwamba the number one all the time tipstar kutokea hapa Tanzania, namzungumzia Taivina, ameachia goma lake jipya linaitwa Wakamaria akiwa amemshirikisha the all time chorus killer, namzungumzia Gnako G Wara Wara. Imagine. E bana, ni ngoma kali sana. Sasa mimi sitaki kuonekana na maneno mengi sana, wala sitaki mniite mchambuzi eh. Nataka niongee kitu ambacho kinaonekana, fact zilizonyooka na kitu ambacho hata wewe mwenyewe ukitakiwa kubisha, basi inaonekana wewe ni kama akili yako haiko timamu. Sina rekodi nzuri toka nimeanza kufuatilia masuala mazima ya betting na kwenye music industry, sijai kusikia Mkamaria amemshirikisha msanii na ngoma ikawa kali kiasi hichi kama ambavyo nimeiona hii ya Wakamaria. Kama ipo au kama hichi ninachoongea ni cha uongo, unaweza ukaniambia hapo kwenye comment. By the way, nimeisikiliza hii ngoma kwa makini sana. Kitu pekee ambacho nimekuwa surprised, sikuwahi kufikiria kuwa Taivina ni rapa mkali kiasi hichi. Bro, e bana, hivi vina vya Taivina alivyopita navyo, hizi bars, alizo punchline alizopita nazo kwenye hii ngoma inaitwa Wakamaria is crazy. It's something crazy. It's something amazing. Na kitu pekee ninachoweza kusema mpaka hivi sasa hii ngoma, sijui nisemeje jamani, naishiwa maneno eh. Ni kitu ambacho mimi binafsi kama nilivyoambiwa nimekuwa surprised kwa sababu walivyotangaza toka siku ya jana kuwa wanaachia ngoma, nilivyoenda kuitazama nimeirudia kama mara tatu, nikaona sasa huyu Taivina mbona watu tumemzoea katika kututengenezea yale wanasema ma SGR akitupostia pale makodi, tukienda tukiachukua tukipaste kule kwenye application za mikeka tunapata zetu hela tuna enjoy, lakini mbona anafaa kabisa kuwa anatupa burudani kwenye muziki pia. Kwa nini asifocus na vitu viwili? Mi nimeona ni rapa mkali sana na nafikiri pia kama akiendelea kutoa project kama hizi mbili tatu nne tano, basi huenda tutafika mbali sana, kwa sababu tasnia ya muziki wa hip hop itaongeza watu na watu ambao kama hawa wanaofanya vitu vinakuwa vikubwa kiasi hichi, tutaendelea kuwa nao na tukaenjoy kile ambacho anakifanya mara mbili mbili, tunaenjoy, anatupa nini mikeka ya uhakika. Tukija kwenye burudani pia Kinyamwezi. Drop comment yako kama tayari umeshalisikiliza hili goma, lakini pia unaambia unalipa asilimia ngapi. Lakini kwa nini huyu Vina, Taivina asiwe tu msanii rasmi wa hip hop? Mimi nishamaliza hivyo.